Baba na Njichi nikiwa organizing secretary wa management committee. Hii ni kikundi cha Never Walk Alone, na tulianzisha hizi kikundi kwa ajili ya kusaidia sisi wafanyabiashara ambao wako katika mji ya Bungoma. Hii ni soko kubwa, na wakati tulianzisha hii kikundi tulikaa chini tukaangalia, tukaona kwamba kuna wale watu ambao wanatukopesha pesa ambao ndio wa Shylock, na wamekuwa wakisumbua wafanyabiashara wetu kwa sababu wanatupa pesa lakini wanatupa kwa interest ya juu. Ndio tukakaa chini tukasema afadhali tuinuane sisi wenyewe kwa wenyewe. Ndio maana tukaanza hiyo kikundi. Tuko vikundi 10 kwa saa hii. Na wakati tumeanza tunaona hali ya soko na hali ya wafanyabiashara, tumeanza kubustiana sisi wenyewe kwa wenyewe. Sisi tunasema ya kwamba tuko katika hii township na tungeomba vikundi zote kutoka township vikuje vijiunge na soko kubwa ili tuweze kuenda kwa upamoja, kwa sababu tunahitaji tuinuane sisi wana township ili sisi zote tukuwe na pesa.
Okay. Kwa majina naitwa Kitui Wepuhuru. Nikiwa ninatoka kwa kikundi ya Wasafi. Tulikubaliana tukaanzisha hii mambo ya Never Walk Alone. Kitu mimi najivunia, nimeona imesaidia watu wengi sana. Sababu Wasafi hii yenyewe imepeleka watoto shule. Mtoto akiitwa kama Alliance na akuwe mwenye mzazi wake ni memba ya hapa, hatutoi huyo tupeleke sio ama tupeleke na machanja. Tunahakikisha huyo mtoto ameenda Alliance.
Kwa majina ni Linet Hisa Barasa, mimi mfanyabiashara hapa soko kubwa. Mimi ninajivunia hii kikundi yetu inaitwa Wasafi. Tulianza tukanunua ema, ya pili tukanunua watoto wakaenda shule. Ya tatu, hii kikundi imeunganisha watu kutoka kwa hii soko, kwa sababu tulikuwa tunakaa mbali, hatukukuwa tunasikilizana, lakini vile walituunganisha hii kikundi vile ilianza ikaleta kuungana, tukue pamoja, tufanyie kazi pamoja, watoto wetu wasome kwa pamoja, tufanye biashara yetu isomeshe watoto wetu. So wamama wote wenye wamekaa nje ama wengine wamekaa mahali hapa, ninamuomba mkuje tushikane peka kwa peka, muingie kwa hii kikundi tufanyie kazi pamoja. Watoto wetu watahangaika, hata sisi wenyewe kama wazazi wao hatutahangaika.